Hii gari ya Dangote, hizi gari za mizigo za kubeba simenti, tumefika hapa, moto ulikuwa unawaka, umeanzia huku mbele, kwa maana kwenye kibini ya gari, moto ulikuwa unaelekea nyuma, lakini tukapambana, kwa maana tumefanya, tukapambana kuuzima huu moto kabla hujaleta madhara makubwa, kwa sababu moto ulikuwa unaelekea kule kwenye mitungi ile ya gesi ile ya CNG ambayo ingefika kule madhara yake yangekuwa makubwa, kwa maana mitungi ile ingelipuka na madhara yangekuwa makubwa, na hatimaye hata ile simenti ambayo ilikuwa imepakia kwenye ile gari ingeweza kuungua. Lakini tumepambana tukafanikiwa kudhibiti huo moto kabla haujaleta madhara makubwa kwenye mali iko ambayo ilikuwa huko na vile vile na kwa wananchi ambao walikuwa karibu na mazingira haya.
Pia nawashukuru sana watu jeshi la zimamoto na maana fire, wanakuja kutupatia elimu mara kwa mara pale kazini kwetu pale Dangote namna gani ya kuukabili moto. Kwa niliukuta ndo kwanza unaanza. Hatua ya kwanza nina mafunzo ya CNG gesi, nilienda kwenye valvu za gesi kuzima valvu ili zisitoe gesi kuweza kuleta madhara makubwa, na kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto tumefanikiwa kuuzima, na mimi pia kwa sababu ni kiongozi wa madereva wote nikapambana kwa hali hiyo, na ninashukuru zoezi limeenda salama. Pia nawashukuru nyinyi wanahabari. Pia niwaombe sana watu wanaotumia vyombo vya moto kuvifanyia ukaguzi mara kwa mara kwenye sistimu za waya, sababu hizi gari zinapotembea waya zinajisugua, mwisho wa siku zinagusana zenyewe, zikigusana zinasababisha madhara ya kuwaka kwa moto.